Tunashukuru sana waimbaji kwa huo wimbo. Nataka niwaambie kwamba karibuni tena tena na tena zaidi, maana tumekuwa tukibarikiwa siku baada ya siku kwa majuma yote matatu, na tunaendelea kumalizia wiki hii. Naona tumebaki na siku kama 4 tuweze kumalizia mikutano yetu. Tuzidi kuombea wazungumzaji wetu. Tumebarikiwa kwa afya kwa juma hili na tunaendelea pia, na tunashukuru kwa yote ambapo Mungu amekuwa akitutendea. Nataka niwaambie kwamba mgeni aliye mbele yetu si mwingine ni yule Lucas Nzungu ambaye angali anatupatia neno la Bwana mahali kila mahali, mahali popote vituo vyetu vilipo. Zidi kutegea na zidi kusikiza ujumbe ambao tunapata kupitia kwa mtumishi wa Mungu, ili tuzidi kubarikiwa siku baada ya siku. Tubarikiwe sote, na hebu tuinamishe vichwa vyetu tuweze kuomba, tuweze kumkaribisha. Baba Mungu wetu, tunakushukuru kwa yote ambayo umetukirimia tangu tulipoanza na wewe. Hii ni juma la tatu tukiendelea pamoja na wewe. Tumepata mafundisho ya maana sana kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na zaidi ya yote kwa ajili ya maisha yetu, jinsi ambavyo tunapaswa kuishi maisha yanayostahili, kwa ajili ya vile ambavyo unataka tuweze kubadilika na kuanza maisha sasa. Tunapoanza wakati huu, mnenaji ambaye atakuwa akitupatia mkate wa uzima ambaye amekuwa akitubariki siku baada ya siku, umtumie kwa njia kipekee na uwe pamoja naye, na ujumbe huu popote unapoenda, uwe ni Qatar ama sehemu ya Saudi Arabia, US, Tanzania na kila mahali, na katika maeneo yetu ya Kenya, mahali popote pale, gusa kila moja, uwe nasi daima. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen.
Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa sana. Wakati ni sasa, ni mahubiri mazito ambayo yamehubiriwa toka Kizingo, Mombasa, katika nchi ya Kenya. Wale mnaotusikiliza mbali sana na kutazama, jua ya kwamba mahubiri haya ni makini na yanagusa vitu vya msingi katika imani. Na kwa sababu hiyo tunakimbia na mambo mazito ya wakati huu, na hoja kubwa ambayo leo tutaanza nayo ni kuja kwa Yesu mara ya pili. Kuja kwa Yesu mara ya pili. Na Yesu alianza kwa kuonya kuwepo kwa makristo wa uongo, miito ya ujio wa Yesu bandia katika siku za mwisho. Na kwa sababu hiyo mada hii inakuwa muhimu kwa sababu ya shida ya siku za mwisho. Alisema katika Mathayo ile sura ya 24, tutaanza kusoma katika fungu la 23. Neno la Bwana linasema, wakati huo mtu akikuambia, tazama Kristo yuko hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yumkini hata walio wateule. Kwa hiyo Yesu alikuwa amesema siku za mwisho kutakuwa na miito mingi inayoonyesha Yesu amekuja, na kutakuwa na Wakristo wengi na watu wengi watakaokuja kwa jina lake wakidai wenyewe ndio Kristo na wamekuja. Kwa sababu hiyo, katika fungu la 25 anasema neno zito, anasema tazama nimekwisha kuwaonya mbele, kwamba ametangulia kutuonya. 26 anasema basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msitoke, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, ndivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa maneno mengine, leo lazima tuende na vielelezo vya kutambua vyema ujio wa Kristo, maana wengi wa wanaosema Kristo wataongezeka. Sasa hivi hatujawaona kwa kasi, lakini wanakuja. Ni lazima tuwe na uwezo wa kupambanua. Kwa hiyo leo nitafanya tu mambo yanayotuongoza kutambua ujio wa Yesu wa mara ya pili. Kwanza, Yesu anapokuja itakuwa ni halisi, literally halisi, halisi. Sio kuna watu wanasema amezaliwa kwenye roho yangu, amekuja kwenye roho yangu. Hayo maneno hayatakuwepo. Tutamuona kwa macho yetu, ni halisi. It is visible and personal. Tunaweza, akituruhusu, tunaweza kumgusa, na hata hivyo hakuna shida, kwa sababu wanaokombolewa wameoshwa dhambi zao, watamuona kwa macho yao katika uhalisia wake. Kwa hiyo ujio wa Yesu utakuwa ni halisi, ni yeye mwenyewe aliyepaa tokea duniani na si vinginevyo. Ukumbuke shetani naye ataigiza kuja kwa Yesu literally, na atashuka mpaka duniani na kukanyaga dunia, na atawabariki watu na kuwaponya magonjwa. Unatakiwa kujua Biblia. Yesu haji kuponya magonjwa, haji kufanya kazi hiyo. Hiyo ni sasa, hiyo imekwisha. Hawa wanaokombolewa, anapokuja kutupeleka mbinguni, atatupa mwili mpya usio na magonjwa. Lakini shetani atadanganya wateule, wateule wengi watamfuata, maana atashuka na malaika zake. Na kwa kuwa tumekuwa na mfumo mbovu wa kujifunza maandiko, uwezekano wa kupotea ni mkubwa. Maana hata picha huwa tunachora picha za shetani, ana mapembe, mweusi, alafu naulizwa shetani yuko wapi hapa? Watu wanasema huyo hapo, kwa sababu ya weusi na mapembe. Napenda kufanya ukosoaji hai. Shetani ana mapembe na shetani sio mweusi. Nazungumza na nyinyi marafiki zangu wa Ulaya, wazungu, shetani hana mapembe na wala sio mweusi.
Mtuletee picture row zinazofanana na maandiko sasa. Tuandae watu kumlaki Kristo. Shetani alibaki na sura yake na uzuri wake alipotupwa duniani. Hakuna kilichoondoka, ila amewekewa mipaka. Sasa anapokuja kuigiza kuja kwa Yesu, atachukulia ignorance ya tunavyomuelewa na walivyotufundisha watu weupe. Atashuka na utukufu na moja ya tatu, 1/3 of all angels. Kumbuka yule joka akakokota theluthi, 1/3. Mungu akabaki na 2/3. Yeye akachukua moja ya tatu, na hawa atashuka nao. Hii Kenya hii akishuka na wale malaika wana uwezo wa kuifunika yote yote, na yeye akiwa katikati, na yote imefunikwa, na yote ni nyeupe, na yeye anang'aa. Alafu malaika zake wanasema Kristo amekuja, Kristo amekuja, Kristo amekuja. Waliomsubiri mwenye mapembe kwamba ndiye shetani watasema huyu ndio Bwana wetu tuliyemngoja. Lazima ujue vizuri makosa ambayo atayafanya. Mojawapo ya makosa, atakanyaga duniani. Yesu akanyagi duniani. Hii dunia ni najisi. Yesu akanyagi duniani. Halo, mpaka itakaswe. Kwa hiyo Yesu atabaki mawinguni, na Biblia inasema tutamlaki mawinguni. Yeye atakanyaga ardhini. Kosa la kwanza. Kosa la pili, hawezi kuigiza alama za ukombozi za misumari kwenye ubavu, kwenye mikono, kwenye miguu. Hawezi kuziigiza, maana hana mwili. Hana mwili. Ujue Biblia, hana mwili, roho. Yeye ni roho kiumbe, ana mwili. Yesu ana mwili. Maana yake naye neno akafanyika mwanadamu, akakaa kwetu, tukaona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo Yesu anavaa mwili wetu ili atukomboe, na alama za misumari na mikuki zinaweza kuonekana kwenye mwili, sio kwenye roho. Kwa hiyo shetani hawezi kuigiza alama za misumari. Ndio maana tunaimba kwa ujasiri, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Shetani hawezi. Huyu bwana mdogo hawezi, alishashindwa. Lakini kwa kuwa huwa tunasoma Biblia na miwani, unataka uone mapembe, unataka uone jitu leusi, mtasubiri sana, na wengi watamsujudu kwa sababu ya namna mbovu ya kufundisha. Shetani. Kwa hiyo ujio wa Yesu ni halisi. Matendo 1:11, malaika wanawaambia wanafunzi wa Yesu wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake. Aliendaje? Walichosema malaika ni kwamba Yesu kama alivyoenda ndivyo atakavyorudi. Kabla hajaenda alikuwaje? Luka 24 fungu la 39 anasema, tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi. Yaani amefufuka, wanafunzi wanaogopa. Yesu anawaambia, tazameni mikono yangu, miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama nilivyo mimi, kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Kwa hiyo Yesu anaporudi atakuja na mwili aliyopaa nao, atashuka nao, wenye alama mkononi, wenye alama kwenye miguu, mwenye alama ubavuni. Na neno linasema hata wale waliomchoma watamtambua. Kwa sababu hiyo, hicho shetani hawezi kukiigiza, ataigiza mengine. Lakini kuna jambo la pili, atarudi akionekana. Kuja kwa Yesu hakutakuwa ndani ya nafsi, eti anakuja kiroho katika mioyo, lakini haonekani. La hasha. Anayekaa kwenye mioyo yetu ni yule ambaye hakuvaa mwili, anaitwa Roho Mtakatifu. Na Biblia inasema nitamwomba Baba atawapa msaidizi mwingine akae na nyinyi hata milele. Ulimwengu haumuoni kwa kuwa haumtambui, nyinyi mnamjua, maana anakaa ndani yenu. Kwa nini Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu? Ana mwili. Yesu wakati wa kuja itakuwa ataonekana, it is a literal. Atakuja naonekana. Na ndio maana Biblia inasema katika Mathayo 24:27, kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Umeme tunauona, radi ikipiga tunaiona chwe chwe. Ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wote waovu kwa wema, waovu wema, wote watamuona watakaokuwa hai. Waovu na wema wote watamuona. Ufunuo 1:7 nasema, tazama yuwaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila za watu zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Kwa hiyo ni kila mtu atamuona. Na katika Mathayo 24:30 Yesu mwenyewe anasema, ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Haleluya, tutamuona. Kwa hiyo mtu asikudanganye kwamba mmoja ananyakuliwa mwingine anabaki. Huo ni usomaji mbovu wa Biblia. Unajua Biblia ukisoma vibaya unaweza ukaishia kuwa mtu muovu. Maana kuna sehemu inasema waueni kabisa wazee. Kwa hiyo utaua wazee wote, kumbe sio maana ya Biblia. Biblia Yesu aliposema mmoja tutori mmoja atanyakuliwa, kwa hiyo watu wakaja na fundisho la unyakuo, haisimami hivyo. Biblia iko clear kabisa. Na wakati wa kurudi atarudi kwa sauti, kutakuwa na sauti dhahiri kabisa. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 fungu la 16 anasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Sikiliza, sauti ya malaika mkuu Na parapanda. Sasa hiyo parapanda inalia na wewe unasema hataonekana wala watu hawatajua. Watajua. Katika Mathayo 24:31 anasema, naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule toka pepo nne, toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Sauti kuu ya parapanda. Kwa hiyo sauti kuu ya parapanda, na hii dunia nzima itajua. Ndugu zangu Waislamu, na nyinyi mtajua siku ya kuja kwa Yesu. Imesimuliwa katika hadithi moja kwamba maswahaba wa mtukufu Mtume Muhammad walimuuliza kwamba yum alikiyama, siku ya kiyama itakuja lini? Na nukuu, anasema swahaba Hudhaifa bin Asidi, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anahadithia anasema, tulikuwa tumekaa katika kivuli cha chumba cha Mtume, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake, tukataja kiyama kwa sauti zetu na sauti zetu zikawa juu mpaka Mtume wa Mwenyezi Mungu akasikia, akasema hakitasimama kiyama mpaka ipatikane kabla yake alama 10. Nazungumza na umma wa dunia hii. Moja ya alama kuu za Yom al-Kiyama ni lazima ziletwe na Yesu Almasihi kama Biblia inavyosema, na Qur'ani inasema katika Qur'ani 43:61 Surat Zukhruf, anasema na kwa kweli yeye Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia, msikifanyie shaka, nifuateni, hiyo ndiyo njia iliyonyoka. Na Yesu mwenyewe anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu aji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Na kwa Qur'ani 21:87 anasema na siku itakapopulizwa parapanda, ili Yesu aje, anasema itapulizwa parapanda, ndipo watakapoangaika waliomo mbinguni, waliomo ardhini, na yule Mwenyezi Mungu amtakae, na wote watamfikiria wakidhalilika. Kwa hiyo hoja kubwa, haji kwa kificho, italia parapanda. Kama parapanda uielewi, Qur'ani 39:68 anasema na litapigwa baragumu, ndipo watazimia waliomo mbinguni na waliomo ardhini, ila yule amtakaye Mwenyezi Mungu. Tena litapigwa mara nyingine, ndipo watasimama wakihangaika. Nani anakudanganya kwamba Mungu akuweka nuru ndogo ndogo kila sehemu ili wajiandae kwa ajili ya kuja kwa Yesu? Biblia inasema katika Ufunuo 6:14, mbingu zikaondolewa kama ukurasa unavyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. Krrr, krrr, krrr. Ili business ya Yesu kuja ianze. Na Qur'ani inasema 21 aya 104 anasema siku tutakapoikunja mbingu kama mkunjo wa karatasi za maandiko, kama tulivyoanza umbo la awali, tutakapoirudisha tena na ahadi iliyo juu yetu, bila shaka sisi ni wafanyao. Kwa mbingu lazima zikunjwe.
ili kila kitu kionekane. Hakuna mimi huku sitaona, mimi huku sitaona. Hayo ni mawazo yako. Mungu Yesu Kristo ataonekana anaporudi kwa kila mtu. Sasa alipozaliwa, alizaliwa kwenye hori la ng'ombe, ndivyo alivyokuja mara ya kwanza. Safari mara ya pili anakuja na utukufu mkuu, aji kama alivyozaliwa Bethlehem. Na maandiko yanasema Ufunuo 19:11 na 12, kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aliitwa Mwaminifu wa Kweli, naye kwa haki ya hukumu na kufanya vita, na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, na ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Anakuja sasa, naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, ana jina anaitwa Neno la Mungu. Yesu mwenyewe ni neno, anazungumza neno, kalimatulai. Yeye mwenyewe ndiye neno, kalimatulai. Analisema, lakini ndiye mwenyewe na ndiyo jina lake, anaitwa Neno la Mungu. Ndio maana anasema neno nililowaambia ndilo litakalowahukumu siku ya mwisho. Ana maana ya kureflect mwenyewe, ndiye atakayesimama kutuhukumu, na ndio jina lake. Na anasema majeshi yaliyoko mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri safi, naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paji lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Alishuka kama katoto, sasa anakuja kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Utukufu unaomzunguka. Sikiliza kidogo tu, Ezekieli 1:4. Utukufu unaomzunguka Yesu wakati wa kuja. Nikaona natazama, upepo wa dhoruba ulitoka upande wa kaskazini, wingu kubwa sana pamoja na moto, ukafanya duara ya nuru na mwangaza pande zote, na katikati yake kitu kama rangi ya kaharabu katikati ya huo moto. Hilo ni wingu lakini limejaa moto. Angalia huo utukufu, huo moto ni utukufu. Maana Ufunuo 17 fungu la 5 Yesu anasema, na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu. Anapotaka kwenda mbinguni anaomba arejeshewe utukufu wake, na hapa anakuja na utukufu wake. Katika Ezekieli 1 fungu la 5 anasema, ukatokea katikati yake mfano wa viumbe hai vinne. Kuonekana kwao kulikuwa hivi, walikuwa na sura ya mwanadamu au viumbe. Fungu la 10 na Ezekieli 10:6 anatuambia viumbe hao ni nini. Na ikawa hapo nilipomwagiza huyo mtu aliyevaa bafta akisema, twaa moto kutoka katikati ya magurudumu yazungukayo katikati yao makerubi. Akaingia akasimama karibu na gurudumu moja. Kwa hiyo wale viumbe wanne ni makerubi, ni malaika wenye vyeo vya juu, wana sura za aina mbalimbali. Hiyo unaisoma Ezekieli 1 fungu la 10. Mmoja na sura ya mwanadamu, mmoja na sura ya simba, mmoja na sura ya ng'ombe, mmoja na sura ya tai, na wana macho yanayowazunguka. Ukienda Ufunuo 4 fungu la 6 utawakuta ndio wanaosimama mbele ya kiti cha enzi. Anasema na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwako na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuweko wenye uhai wanne, wamejaa macho mbele na nyuma. Na huyo mwenye uhai katika fungu la 7 wa kwanza Alikuwa mfano wa simba. Mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, yani ng'ombe. Mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa na mfano wa tai. Kwa hiyo hawa wenye uhai wa nne ni makerubi. Wana kazi gani hawa wenye uhai wa nne? Wana kazi gani hawa? Kazi yao ni ipi? Angalia Ezekieli 1:22. Hawa wenye uhai wa nne, hawa makerubi, hawa malaika wenye vyeo vya juu, anasema tena juu ya vichwa vyao, vichwa vya viumbe hai, palikuwa na kitu mfano wa anga kama rangi ya bilauri lenye kutisha, limetanda juu ya vichwa vyao. Alafu angalia fungu la 24, Ezekieli 1:24, anasema na walipokwenda nalisikia mshindo wa mabawa yao, mshindo kama kwa mshindo wa jeshi, kama mshindo wa jeshi, hapo waliposimama na kushusha mabawa yao. Hapa juu kuna nini? Fungu la 25, na tena palikuwa na sauti juu ya lile anga lililokuwa juu ya vichwa vyao, hapo waliposimama, waliposhusha mabawa yao, kulikuwa na sauti. Hii sauti ilikuwa ni ya nani? Nenda fungu la 26, na juu ya anga lilikuwa juu ya vichwa vyao, lilikuwa juu ya vichwa vyao palikuwa na mfano wa kiti cha enzi, kuonekana kwake ni kama yakuti samau. Na juu ya mfano huo wa kiti cha enzi ulikuweko mfano wa kuonekana kwa mfano wa mwanadamu juu yake. Yaani hiyo maelezo yote yanaeleza utukufu unaomzunguka Yesu. Yeye ndiye yuko kwenye kiti cha enzi, ndiye amekaa na anashuka duniani. Unaweza ukamsoma Ufunuo 14, anayesema tia mundu ukavune, amekaa, malaika wanamzunguka. Alikuja kama katoto, lakini safari hii anakuja kama mkuu. Anakuja kama mkuu. Sasa angalia moto unaomzunguka. Fungu la 27. Angalia moto unaomzunguka Yesu. Nikaona kana kwamba ni rangi ya kaarabu, na kama kuonekana kwa moto ndani ya pande zake zote, tangu kuonekana kwa viuno vyake na juu, na tangu kuonekana kwa viuno vyake na chini, naliona kana kwamba ni kuonekana kwa moto. Tena palikuwa na mwangaza pande zote. Yaani mwenyewe Yesu sahihi haji kama katoto ka. Sasa waliomchoma watatoa maelezo, na mliokuwa mnafanya miujiza ya uongo mtatoa maelezo, maana mmekuwa mnaeleza Yesu asiyekuwa mwenyewe. Naeleza mwenyewe sasa atakuwa ili huyu ndiye mnataka msimame mbele zake wahoji maswali alafu muwe hai. Huyu ndiye Yesu anayekuja. Angalia, angalia, angalia Ezekiel 1:28. Na kama kuonekana kwa upinde wa mvua. Kando ya moto anazungukwa na upinde wa mvua ulio katika mawingu siku ya mvua, ndivyo kulivyokuwa kuonekana kwa mwangaza ule pande zote unaomzunguka Yesu. Ndivyo kulivyokuwa kuonekana kwake mfano huo wa utukufu wa Bwana. Nami nalipoona nalianguka kifudifudi, nikasikia sauti ya mmoja aliyenena. Kwa hiyo Ezekiel anasema alipoona huo ukuu wa utukufu akaanguka kifudifudi, alafu akasikia sauti inamwambia. Ilimwambia nini? Ufunuo 22:12, tazama naja upesi, na ujira u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Ilisema nini hiyo sauti? Ufunuo 3:11, naja upesi. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Hiyo sauti ilisema nini? Ufunuo 22:7, Tazama naja upesi. Heri yeye ayashikae maneno ya unabii wa kitabu hiki. Sauti ilisema nini? Ufunuo 22:12. Tazama naja upesi, na ujira u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Hiyo sauti ilisema nini? Angalia Ufunuo 22:20. Yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi. Amina, na uje Bwana Yesu. Hiyo sauti ilisema nini? 22:13. Mimi ni Alfa wa kwanza, watakatifu walio duniani, sikiliza kwa makini, watajua tarehe na saa ya tazama. Sasa ukiangalia ule utukufu, na tumesema tu kwa kifupi, lakini utukufu unaomzunguka Yesu sio ule aliyokuja nao Bethlehem, ni mkuu. Na ndiyo maana waovu wote watakapomtazama na kumshuhudia ndio yeye, kitakachofuata atawaua, watakufa kwa kuona utukufu wake, na hawatakuwa hai mpaka miaka 1000 ipite. Utukufu huu mkubwa, hii itajumuisha dunia nzima. Waliokuwa wanaujua ukweli wakashindwa kuishi, nao watakufa, na lazima wafe. Kwanza wamepata mapigo, hawako salama, na sasa anayekuja ni yeye, na madishi yote yameyumba. Unajua kwenye ukitaka kuangalia TV na una dish, lazima uliweke kwenye frequency zake na kila kitu. Likiumba kidogo, au mafundi mitambo wanajua, likiumba kidogo unaona picha, uone. Sasa ili Yesu aje, cha kwanza atayumbisha madishi yote kwa mapigo 7. Alafu namba 2 atayumbisha madishi yote kwa kuzikunja mbingu kama ukurasa, brra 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 brra. Kwa hata waliosema kutakuwa na satellite, tuna mitambo ya kumuona anakuja, acheni ujinga. Atakunja mbingu kama ukurasa. Hakuna cha satellite wala mama yake na satellite. Satellite ni sasa. Kwa hiyo ukiona watumishi wa Mungu wanasema mahubiri yanahubiriwa kizingo, changia ili watu wa Mungu wasikie habari njema, changia sasa. Saa ile hutakuwa na nafasi. Kwa hiyo mbingu atazikunja kama ukurasa ili upuuzi wote wa wanadamu amalize. Alafu atatangaza saa na muda wa kuja. Na watakatifu kote walikokuwa wamejificha, maana sasa wanajua saa na muda, watatoka wanamachi. Kila mmoja na wimbo wake anaotaka kuimba. Hii saa ni tamu. Saa hii ni tamu. Ndio tunasubiri kwa hamu. Na anasema saa hiyo sasa. Saa hiyo. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4:16. Ndipo sasa waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kwa hiyo sauti watoke, ili walio hai na waliokuwa wamekufa waungane. Sasa wale ambao huwa mnawapeleka marehemu mbinguni, hapo ndipo mchezo, ndipo mchuzi mtamu. Kwa sababu huwa mnapeleka wa namna gani? Mtu amekufa kwa ukimwi na unasema ameshaingia mbinguni. Sikiliza, huu mwili anaokufa nao hawezi kwenda nao. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 fungu la 51 anasema, angalieni nawaambia nyinyi siri, hatutalala sote. Haleluya! Lakini sote tutabadilika. Kwa yale mambo mnayofundishwa kwamba kila nafsi itaonja mauti, kila nafsi itaonja mauti, fungu hatutalala sote. Kwa hilo fundisho sio la Biblia. Nina watu fulani wenye mbingu ya saba, wenye mbingu tatu, lao ni hili hapa, hatutalala sote, ila sote tutabadilika. Fungu la 52, kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, Wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia, wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Nasi tutabadilika. Na sasa watakatifu watapiga kelele kwa furaha. Watu wanasema piga kelele, hizo ni za kutafuta. Hawa wataambiwa piga kelele, watapiga kelele kwa furaha. Tazama Isaya 25 fungu la 9, anasema tazama, watasema watakatifu huku wakitazama mbinguni, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Wakati huo watarukaruka kama ndama. Hapo hutamzuia mtu kurukaruka kushangilia anavyotaka, maana Yesu anakuja na wanamuona kwa macho yao. Hawatakomea hapo tu, wataendelea. Isaya 33 fungu la 22, 33 Isaya 22 anasema, watasema kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu, yani ndiye hakimu. Bwana ndiye mfanya sheria wetu, zile zilizokataliwa. Bwana ndiye mfalme wetu, ndiye atakaye tuokoa. Haleluya! Watakatifu wanamuona Yesu anakuja, wanamshangilia maana anakuja, na Yesu atatupokea. Tutaingia kwenye wingu na magurudumu yake yatatupeleka mbinguni. Tutasimama kwenye malango ya kuingia mbinguni. Tunasimama hapo. Atakayekuwa mbele sana, kina Adamu hao watakuwa huko mbele. Mimi hata nikiwa wa mwisho huko, swala ni kuingia. I don't care. I don't care my position. Hata niwe wa mwisho huko, swala ni kuingia. Na sasa anasema saa hiyo sasa ndipo Yesu aliye mbele atasema sasa, Isaya 26:2, wekeni malango yake, wekeni wazi malango yake. Atawaamuru malaika walio kwenye malango, weka wazi malango yake. Taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Sifa ya hawa watu wa Mungu ambao Mungu amewafanya kuwa taifa lake, wanashika kweli yake, na sasa ni taifa lake, ni mzao mteule, wana wa ufalme, na aliye mbele ndiye mfalme na kuhani wao. Sasa atasema weka wazi malango, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Malaika, unajua akizungumza malango yanafunguka menyewe. Sasa saa hiyo sasa, Ufunuo 7:13, ndipo waliokombolewa wanaingia. Yohana alichoona, akaja mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hao waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Yohana akamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio watokao katika ile dhiki kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo. Kitabia wako too clean, yani wako safi kabisa. Tufanye nini sasa? Tufanye nini sasa? Usalama wetu ni upi sasa hivi? Ni lile fungu letu La Timotheo wa kwanza sura ya 5 fungu la 24, kwamba dhambi za wengine ni dhahiri, zatangulia kwenda hukumuni. Za wengine kwa sababu wamezificha hawajaungama, zinawafuata. Ninafikiri ni busara kutumia akili yako sasa kuungama dhambi, maana dhambi ambazo zimeungamwa Yesu ataziondoa. Rekodi yake, takwimu, taarifa yake zitaondolewa kwenye vitabu vya mbinguni, zitaondolewa. Vitabu hivyo vinavyoandika maovu ya watu vitabaki na dhambi za wale ambao hawakuungama. Ndio maana jioni ya leo, kwa namna ya pekee, kwa upendo wa hali ya juu, ninakusihi ungama dhambi zako. Hata kabla hujaenda kumuona jirani ili aokolewe, shughulikia wokovu wako kwanza. Alafu kuanzia leo jifunze vizuri maandiko. Ikiwa shetani ataigiza kuja kwa Yesu na anafunika wale watu wa Kapsabet, anaifunika yote. Anaweza akaamua kuja Mombasa yote na kuifunika na malaika, na wote wakafikiri ni Yesu amekuja. Mtu mmoja ameandika, anasema hata ayumkini walio wateule na Waadventista wengi wasiosimama kwenye maandiko watamfuata Yesu bandia na watapotea. Nani anakuzuia jioni ya leo usiusikie ukweli, usifanye maamuzi ukiwa na akili timamu? Maana wakati ni sasa. Mungu akubariki, Mungu akusaidie, Mungu akutengeneze. Uyajue maandiko, ufanye maungamo, uwe tayari anaporudi akukute umejiandaa, unafaa kwa uzima wa milele. Mungu akubariki sana.
Nyakati tunazoishi ni za mwisho, manabii walikwisha tabiri matukio. Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu, maana wakati ni sasa. Maneno ya unabii huu, maana wakati ni sasa. Siku ya wokovu wako ni leo, na usichelewe. Mwokozi wetu Yesu akuita, njoo kwangu leo. Usitazame ya dunia, kwani yanapita. Songa mbele na kwa imani, maana wakati ni sasa. Songa mbele na kwa imani, maana wakati ni sasa. Yesu Kristo aliahidi atarejea, makao ameandaa mbinguni kwa washindi. Maovu, shida za dunia yote yatakwisha. Njoo kwake uokolewe, maana Songa mbele na kwa imani, maana wakati ni sasa. Songa mbele na kwa imani, maana wakati ni sasa. Usichelewe. Songa mbele na kwa imani, maana wakati ni sasa.
Ni kweli wakati ni sasa, na ndio wakati wa kufanya maamuzi yenye busara. Mkutano huu ambao tumekuwa nao una neno moja tu, kwamba Yesu anakuja. Lakini maandalizi ya mtu mmoja mmoja binafsi ndiyo yanayotakiwa. Kwa yule ambaye kwa namna moja nyingine anapochunguza kwenye maisha yake anagundua kwanza, hata shetani angekuja angemfuata, maana hawezi kupambanua vizuri, ila sasa amejua. Lakini pia katika nafsi yake anagundua ya kwamba yako mambo ya kutengeneza, yako mambo ya kutengeneza, yako mambo ya kutengeneza, ambayo anasema tunapofanya maombi ya jioni ya leo, Mungu amsaidie kuyatengeneza na kumkamilisha, kwa sababu ikiwa atakufa leo atakuwa amefunga historia yake, na ikiwa Yesu atakuja leo akukute ukiwa tayari. Lakini yako mambo ya kutengeneza kwenye maisha yetu. Kama unaona kuna jambo la kutengeneza, simama pamoja nami tunapofanya maombi jioni ya leo. Mungu akusaidie, Mungu akubariki. Mungu akusaidie, Mungu akubariki. Mungu akusaidie, Mungu akubariki unapofanya. Na tutakuwa na ubatizo. Yawezekana wewe ni miongoni mwa watu ambao wamekwisha kata shauri na unasema, mchungaji, kadri siku zinavyokaribia, Jumamosi inavyokaribia, naomba nifanyiwe maombi, niwe imara, nifike mwisho wa safari nikiwa salama, ili Jumamosi wakati wa ubatizo basi Mungu anipe ubatizo, lakini nafsi yangu ikiwa imetakasika. Kama yupo mtu wa namna hiyo, wewe tembea tu uje, tutaomba kwa ajili yako, kwa sababu saa hii tunayoishi hii ni saa ambayo unaweza ukafanya maamuzi sasa. Jioni Mungu amekupa uwezo, lakini shetani akakubadilisha mpaka ukashangaa. Na kuokolewa usiokolewe. Kama yuko mtu wa namna hiyo, nyosha mkono wako mahali ulipo, kwa sababu tunahitaji kuomba kwa ajili yako unaposubiri ubatizo wako. Kama upo mahali hapa, tembea. Bwana akubariki sana unapotembea. Hatutakuwa na muda mrefu wa kufanya jambo hilo, lakini unapohisi kwenye nafsi yako ya kwamba unatamani kubatizwa na unasema omba kwa ajili yangu, wewe tembea uje. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Tutakwenda kuomba sasa, na tutakwenda kufanya maombi mafupi, kwa sababu kama ulikuwa ni mfuatiliaji mzuri wa vipindi vyetu katika kituo chako, ulikuwa unatazama kwa uaminifu sana, umegundua maandalizi ulio nao ni madogo mno kulinganisha na mpango shetani alio nao wa kukuharibu. Na yawezekana ulikuwa na maandalizi bandia, yawezekana hata uliyekuwa unamsubiri umjui. Sasa umemjua kwa upana wake, utukufu wake tunaomzunguka umeutambua kwa kiwango kidogo. Na tutakwenda kuomba sasa kwa ajili yako. Lakini kuna wazazi wengine ambao akitazama familia na watoto wake, nazungumza na wazazi sasa, anaona kuna uwezekano wa kupoteza watoto. Wewe mzazi unayeona kuna shida kwa watoto wako, wako hapa wako, tembea uje tuombe kwa ajili ya familia yako. Hapa nazungumza na wazazi wanaopiga picha wakaona watoto wao, familia yao inayumba, haijasimama. Wanawatazama maamuzi yao ya kila siku ya kifamilia, wanawatazama watoto wao walio nao, walio shule, walio kazini, hawajasimama kwenye nuru. Wanasema jioni ya leo, mchungaji, unapoomba omba kwa ajili ya wanangu.
Mzazi anayeleta familia yake atakapoulizwa na Bwana, lipo wapi lile kundi zuri? Kama kuna mzazi kama huyo, basi yeye atembee, tuombe kwa ajili ya familia yake. Nimeeleweka. Nimeeleweka. It is too clear. Una watoto, kwani wao wajui watoto wako? Huwajui kwamba wameshaacha imani? Umjui binti yako kwamba amehama kwenye mstari? Umjui kijana wako kwamba ni gari used? Una knowledge alivyokuwa zamani na alivyo sasa ndivyo alivyo. Na mwingine ameharibika kwa sababu yako. Kwa hiyo jioni ya leo tunakwenda kuombea wazazi hawa kwa ajili ya familia zao. Wakati kila kichwa kimeinamishwa, tunapoongea na Mungu, wakati kila kichwa kimeinamishwa, macho yamefumbwa, ili Roho Mtakatifu atembee katika kutano hili na kuifanya kazi yake. Baba, ninakushukuru sana. Atakayefumbua macho katika kutano hili hapa Kizingo na sehemu za vituo, ambaye ajali mambo matakatifu, akikutana na wewe, si kazi yangu. Lakini nimesema wakati kila kichwa kimeinamishwa, watu wako wamefumba macho, wanatafakari juu ya Ukristo wao, namna walivyotembea mwaka mzima uliopita, namna walivyoanza mwaka huu, na namna mambo yalivyo kwenye familia zao na ujio wa Kristo mara ya pili. Wakati ni sasa wa kufanya maamuzi ya mtu binafsi, wa kufanya maamuzi ya kifamilia. Na hawa wazazi wamegundua ya kwamba kuna mushkeli, kuna shida kwa watoto wao. Wametazama vijana wao, mabinti zao, hawajaona kama kuna aliyejiandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Na wazazi hawa wanaumia, Kristo, kwa kuwa wamekuja mchana wazi wazi mbele zako. Tafadhali Mungu wa milele, sikia kulia kwao, sikia maombi yao. Nenda jioni ya leo kama ulivyofanya kwa Eldadi na Medadi waliokuwa miongoni mwa wale wazee, uliposhusha roho uliyemtoa juu ya mtumishi wako Musa na kuweka juu ya wale 68, lakini wakidhaniwa ni 70. Roho akaenda kwenye mahema, ile roho ya maungamo iliyowafanya wazazi hawa kutembea kwa ajili ya watoto wao, yale maumivu wazazi wanayopitia, ile roho iliyo juu yao, toa sehemu ipeleke kwa watoto wao wa kiume na wa kike, wasikie uchungu mbaya wa kuishi ndani ya dhambi na warudi kwenye zizi. Ninakuomba kwa namna ya pekee, kwa kuwa wewe una uwezo wa kubadilisha mioyo, nenda katende muujiza kabla hatujafika siku ya ibada. Hawa wazazi waone matunda ya maombi yao, waone matunda ya kutembea kwao, wapokee taarifa ya maungamo ya vijana wao. Kama vijana walianza madawa ya kulevya, Bwana kawabadilisha, kwa sababu wewe waweza kubadilisha mioyo inayoharibika. Jioni ya leo, wakati kutano hili litakapokuwa likirudi mahali pake, utatembea na kila mmoja wao, na katika vituo maalia ambako wito unaendelea, utaendelea kuvibariki vituo hivyo, maana watu wako wanapokuja kwako hawaji kwa yoyote, wanakuja kwako. Tafadhali shusha mamlaka na nguvu zako na kutenda muujiza wa mabadiliko katika mambo ya mtu mmoja mmoja ya kiroho, kwa sababu tumeomba kwa imani katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amen, amen, amen. Na iwe hivyo bila shaka.